Siku 11 nyuma, ulimwengu ulikuwa ukifurahia sikukuu ya wapendanao, lakini sasa muda wa kuzungumza upendo umeisha. Kila jicho na sikio limeelekezwa katika mgogoro kati ya Urusi na Ukraine, na kutokana na mashambulizi kuanza, bila shaka tunaruhusiwa kutumia neno vita ya Ukraine na Urusi. Kwa wengi hii si vita tu, ni tukio la kihistoria ambalo baadhi ya wataalamu wa masuala ya diplomasia na vita wanadai linaweza kusababisha madhara makubwa sana barani Ulaya, madhara ambayo kwa mara ya mwisho yalionekana katika vita kuu ya pili ya dunia. Video hii si maalum kwa ajili ya kukueleza nini kinafanyika, lakini kukueleza kwa nini kinafanyika. Hivyo nipe dakika kadhaa nikuelezee vita hii A mpaka Z, na ili kufanya hivyo tutaanzia mwanzo kabisa kufahamu historia ya tukio hili ambalo pia ni la kihistoria. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Kwanza kabisa ningependa ufahamu kuwa vita hii inafanyika huku dunia nzima ikijua kuwa rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin ndiye mkorofi, kwani yeye ndiye aliyeanza mashambulizi, lakini pia ndiye anayetaka kuwatawala wenzie, au tuseme kuwa na mamlaka kwenye nchi ya jirani, kisa tu wana historia fulani. Hivyo wacha turudi kuitazama historia hiyo. Mwanzo kabisa, Ukraine kabla ya kuwa na uhusiano wowote na Urusi ilipitia katika utawala wa watu mbalimbali ambao wakati mwingine walikuwa wakitawala kwa pamoja. Baada ya watu hao kupotea, Ukraine kulibaki wazi bila ya mtawala mwenye nguvu. Hii ilifanya majirani wenye nguvu akiwemo Urusi kuanza kugombana kutawala eneo hilo, na ugomvi huo ukasababisha kuzuka kwa vita iliyoitwa Northern War, ambapo Urusi aliibuka kidedea na akawa mtawala wa Ukraine. Mwaka 1922 kukatengenezwa kitu kilichoitwa Umoja wa Kijamaa wa Kisovieti USSR, maarufu kama Soviet Union, ambao Urusi alikuwa na nguvu zaidi katika umoja huo na akawa kiongozi wa nchi nyingine za karibu ikiwemo Ukraine. Urusi hawajaanza leo kulitamani eneo la Ukraine, kwani eneo hilo linamwezesha Urusi kuwa na uwezo wa kutumia Bahari Nyeusi ambayo ingemwezesha kuwa na jeshi kubwa la maji linaloweza kupambana na mataifa mengine makubwa barani Ulaya pamoja na Marekani. Ukraine haikuwa sehemu nzuri katika suala la kijeshi tu, bali pia katika kilimo. Lakini kwa bahati mbaya sana, uongozi wa Joseph Stalin haukuwa mzuri kwa wakulima wa Ukraine, kwani alianzisha kampeni ya kuondoa mfumo wa kuwa na shamba binafsi, badala yake mashamba yaunganishwe na kuwe na mashamba makubwa yanayomilikiwa na serikali. Na katika mashamba hayo wakulima watatakiwa kulima kisha watoe sehemu ya mazao waliopangiwa. Mfumo huu haukuwapendeza wakulima wengi wa Ukraine, hivyo wengi walianza kugoma, jambo ambalo lilimkasirisha sana Stalin. Ndipo akaamua kuanza kunyang'anya mazao kinguvu. Hata kile kidogo ambacho kingesaidia kwa mlo wa familia alikichukua kinguvu kupitia majeshi yake, na wale waliokuwa kinyume walionekana ni maadui wa serikali. Ikafika hatua ukaguzi ukawa ukifanyika mpaka majumbani. Ukikutwa na mazao unapewa adhabu au kufungwa gerezani, na baadhi ya watu waliuawa. Hii ilisababisha kulipuka kwa njaa kubwa sana ambayo ilifahamika kama Holodomor, ambayo ilichukua uhai wa raia wa Ukraine zaidi ya milioni 4. Kutokana na kuwa raia wengi wa Ukraine walikuwa wamefungwa gerezani kutokana na mgomo wao wa kupeleka mazao au kulima kwa matakwa ya serikali, mtaani kulikuwa hakuna wakulima tena. Stalin akajaribu kuwachukua raia wa Urusi na kuwapeleka ili kwenda kulima, lakini hali ilikuwa tete, bado njaa iliendelea kuwatafuna. Joseph Stalin pia alianzisha kampeni ya kufuta utamaduni wa Ukraine kuanzia lugha mpaka masomo. Hivyo alichukua vitabu vyote vya lugha yao na kuwalazimisha walimu kufundisha kwa lugha ya Kirusi. Lakini pia akawapeleka maelfu ya Warusi wakaishi katika eneo la Crimea ambalo ni sehemu ya Ukraine, ili tu wakawafanye raia wa Ukraine kuishi kama Warusi. Baada ya Stalin kufa, tayari kulikuwa na uhasama mkubwa sana kati ya raia wa Urusi na wale wa Ukraine, japokuwa walikuwa katika Umoja wa Kisovieti. Rais aliyefuata aliyeitwa Nikita Khrushchev alijaribu kujenga urafiki huo, lakini ikashindikana, kwani machungu na chuki yalikuwa ndani ya mioyo ya raia wa Ukraine waliopoteza mamilioni ya ndugu zao kisa Urusi. Hivyo muda wote wakawa wanataka kujitoa katika umoja huo, na Mungu si Athumani, mwaka 1991 Ukraine wakapata uhuru wao. Kama nilivyokueleza kuwa Ukraine alikuwa na umuhimu sana katika Umoja wa Kisovieti, Kwani ilikuwa ni nchi ya pili kwa nguvu na kuwa na watu wengi ndani ya Umoja wa Kisovieti, na hii pia iliwafanya Ukraine kujua kuwa hawamuhitaji Urusi wala Umoja wa Kisovieti. Hivyo wakaanza harakati za kupambania uhuru wao, na kama ilivyo kawaida ya Urusi, hapendi kuachana na wapendao, ilikuwa ngumu sana. Wakati mchakato huo ukiendelea, jambo zuri linatokea. Ndani ya Umoja wa Kisovieti kunatokea mpasuko mkubwa sana, ambapo baadhi ya maofisa wa juu wa jeshi na wa serikali wanajaribu kumpindua rais wa Umoja wa Kisovieti Bwana Mikhail Gorbachev, lakini wana mapinduzi hawa hawakujipanga vizuri, hivyo mapinduzi yao yanafeli, na ndani ya siku 2 Gorbachev anarudi kazini kama kawaida. Lakini tukio kama hili mara zote huacha makovu, na kwa Umoja wa Kisovieti huu ulikuwa mwanzo wa kuanguka kwake, kwani Ukraine walitumia mgogoro huo kama ishara ya wao kushinikiza uhuru. Hivyo tarehe 1 Disemba mwaka 1991 Ukraine wakapiga kura na asilimia 90 ya raia wote walionyesha kutaka uhuru. Hivyo wakamchagua rais wao wa kwanza kabisa aliyoitwa Leonid Kravchuk. Unaweza kuhisi mambo yalikuwa yameisha. Hapana, Urusi ni aina ya wapenzi ambao hawakubali kuachika. Licha ya kuwa Umoja wa Kisovieti ulikuwa umevunjika na Urusi akabaki mwenyewe, hakukata tamaa, bado alikuwa anamtaka mpenzi wake Ukraine. Na kwa kuwa Ukraine amemkataa, Urusi alikuwa na hasira sana. Baada ya uhuru wa Ukraine, Urusi alikuwa akiwaza sana ni namna gani atampata mpenzi wake. Baada ya kujaribu njia zote za ushawishi na kushindwa, Urusi akaamua sasa kutumia janja janja. Katika uchaguzi wa Ukraine mwaka 2004 kulikuwa na wagombea wawili, Viktor Yushchenko na Viktor Yanukovych, ambaye alidaiwa kuwekwa na Urusi ili akishinda basi Urusi wanakuwa watawala wa Ukraine kupitia mtu wao. Uchaguzi huu ulikuwa na uhalifu mwingi sana, kuanzia rushwa, kuibwa kwa kura, mpaka mgombea Viktor Yushchenko kupewa sumu. Baada ya matokeo, Bwana Viktor Yanukovych ambaye ni kibaraka wa Urusi akashinda, lakini wizi ulikuwa wa wazi sana, hivyo raia wakaingia barabarani katika mapinduzi ambayo yalipewa jina Orange Revolution. Na kwa amri ya mahakama kura zilirudiwa na ikagundulika kuwa kibaraka wa Urusi Bwana Viktor Yanukovych hakushinda uchaguzi kama ilivyokuwa hapo awali. Hivyo mgombea aliyekuwa amepewa sumu akawa rais. Lakini bwana Urusi hakukata tamaa. Miaka 6 baadaye, yaani mwaka 2010, akafanikiwa kumweka kibaraka wake huyo madarakani kama rais wa Ukraine. Ilikuwa ni wakati mzuri sana kwa Urusi, kwani alikuwa na sauti juu ya kipenzi chake Ukraine. Tatizo lilikuwa moja tu, Ukraine hakuwa na mapenzi na Urusi. Hivyo baada ya miaka 3 kukazuka machafuko mengine tena, kwani ilionekana wazi kuwa rais Bwana Viktor Yanukovych alikuwa akifanya mambo kwa matakwa ya Urusi. Baada ya machafuko kuzidi, ilibidi serikali ya Ukraine iingilie kati na mahakama ikaamuru uchaguzi wa dharura ufanyike, na raia wakamtoa tena madarakani Bwana Viktor Yanukovych ambaye sasa akakimbilia Urusi. Jambo hili likamfanya Bwana Urusi aape kutumia nguvu kumrudisha mpenzi wake Ukraine, akianza na eneo la Crimea. Mwaka 2014 Urusi akavamia Crimea kwa kisingizio kwamba anawalinda raia wake wa Urusi waliopo hapo. Unakumbuka hapo nyuma nilikueleza kuwa dikteta Stalin aliwapeleka Warusi kibao eneo hilo ili wawafanye watu wa Ukraine kuwa na lugha na utamaduni wa Kirusi. Baada ya kuvamia, haikupita muda akatangaza eneo hilo kuwa sehemu huru. Yaani ni sawa na Mwingereza avamie Dar es Salaam na aitangaze kuwa sehemu inayojitegemea kama nchi. Jambo hili limepingwa na dunia nzima, kwani Crimea ya kisheria inatambulika kuwa sehemu ya Ukraine. Hivyo katika eneo hilo kukawa na mapigano ya hapa na pale mpaka pande zote mbili walipokubaliana kutuliza mashambulizi kwa makubaliano yaliyoitwa Minsk Agreement. Licha ya mapambano kusimama, haimaanishi wanajeshi waliondoka eneo hilo. Hali ya sintofahamu ilikaa hivyo, huku kila upande ukikaa standby kusubiri mwingine afanye mashambulizi, mpaka ilipofika mwaka 2021 ambapo Putin alipeleka majeshi yake ya watu 120,000 katika mpaka wa Ukraine. Hakuna aliyejua kwa nini Putin anafanya hivyo. Baada ya siku kadhaa, wanajeshi wakaondoka, lakini silaha zao nzito pamoja na vifaru vilibaki eneo hilo, huku Urusi akisema kuwa wanajiweka tayari tu, lakini watu wasio na hofu yoyote.
Lakini Disemba mwaka 2021, majeshi ya Putin 100,000 yakarudi tena eneo hilo, huku rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky akitangaza kuwa tayari, lakini pia akiomba msaada wa kimataifa. Mwaka 2020 umeanza na sasa rasmi vita imeanza kwa Urusi kufanya mashambulizi kwenye miji kadhaa ya Ukraine. Rais wa Ukraine amewataka wanaume kuanzia umri wa miaka 18 mpaka miaka 60 kujitokeza ili kuitetea nchi yao. Licha ya onyo kutoka mataifa mbalimbali, Urusi anaonekana kutokusikiliza lolote kuhusu kuacha mashambulizi. Hivyo ulimwengu wote hivi sasa unaendelea kutazama kila kinachoendelea Ukraine. Asante kwa kutazama video hii, na imani kwa dakika hizi chache umepata kuelewa kwa undani kinachoendelea Ukraine na Urusi. Kama umenielewa, tafadhali niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia unaweza kunifollow kupitia mtandao wa Instagram kwa jina la Justin Shedi, na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.